Nilichokiona kwa mchezaji mmoja mmoja katika tathmini yangu kimenipa matumaini. Ni maneno ya meneja mpya wa klabu ya Simba Dimitar Pantev ambaye ameweza kutoa neno baada ya kuwaona wachezaji mazoezini, ambapo imeelezwa kwamba meneja mpya wa Simba Sport Club anajulikana kwa jina la Dimitar Pantev baada ya kuwaona wachezaji katika kikosi hicho, huku wakiwa wameweka bayana kuridhishwa na ubora wa wachezaji aliowakuta baada ya kufanya tathmini ya awali, akisema wanaweza kufikia malengo msimu huu. Moja ya malengo ya Simba Sport Club msimu huu ni kuhakikisha inarejesha mataji ya ligi kuu na kombe la shirikisho, yani CRDB Federation Cup almaarufu kama FA, ambayo wameyasotea kwa misimu minne mfululizo pamoja na kufika mbali katika michuano ya CAF ikiwa ipo raundi ya pili ya ligi mabingwa barani Afrika. Dimitar Pantev anadai kwamba nilichokiona kwa wachezaji mmoja mmoja katika tathmini yangu kimenipa matumaini. Hii ni timu yenye vipaji vikubwa, kila mmoja ana kitu cha tofauti. Kazi yangu ni kuhakikisha tunatengeneza mfumo wa pamoja unaojumuisha uwezo wa kila mmoja, aliweza kusema Dimitar aliyewahi kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Kameruni na Botswana akiwa na timu ya Victoria United, na tofauti na Fadlu Davids ambaye mara nyingi alipendelea kutumia mfumo wa 4-2-3-1 ambao umekuwa ukilenga uwepo wa uwiano katika kulinda na kushambulia kutokana na kuwa na viungo wawili wenye uwezo mkubwa zaidi wa kulinda. Dimitar yeye ni muumini wa kutumia mfumo wa 4-3-3. Tutaona namna bora zaidi ambayo inaweza kutufanya kuwa bora kama timu uwanjani. Tunaenda hatua kwa hatua, naamini inawezekana, ndio maana nipo hapa, alisema kocha huyo Dimitar Pantev wakati akizungumzia baada ya kuiona timu ya Simba Sport Club ikiwa mazoezini kwenye uwanja wao wa nyumbani ambao ni wa Meja Jenerali Isamuhyo, na kudai kwamba anaiona uwezo wa mchezaji moja moja unaweza kuwafikisha mbali zaidi na kufikia malengo yale ambayo Simba inayatarajia, kwa kudai kwamba yeye ana mfumo ambao uko tofauti na ule ambao alikuwa anatumia Fadlu Davids. Yeye anaamini zaidi kuwa na viungo wenye nguvu katikati, huku mfumo ambao alikuwa anatumia Fadlu Davids ulikuwa ni mfumo wa 4-2-3-1, huku yeye anaamini zaidi kwenye kushambulia, huku akiwa anatumia zaidi mfumo wa 4-3-3, na huu ndio mfumo ambao unampa matokeo zaidi, na ndio maana aliweza kuwa bingwa kwenye timu ya Botswana.